Kwanza kama mwenyeji wa tukio hili kwa maandalizi, lakini kama mnakumbuka kwenye kadi zetu za mialiko, mwenye shughuli yake hasa ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, sababu sisi tunapokaa kwenye taasisi au kwenye parokia, yeye ndo anatutuma tukae na tunatenda kadiri ya yeye anavyotuelekeza. Kumbe hata tunapokuwa na mawazo fulani, hata mawazo ya ujenzi wa jengo ile ambalo tutaenda kuliona punde, mwenyewe ameruhusu tufanye. Kumbe kwa niaba yake basi ningependa niwakaribishe nyote. Mheshimiwa mapadre, karibuni sana. Viongozi wetu parokia na parokia jirani, karibuni sana. Viongozi kutoka taasisi mbalimbali za kanisa na za serikali, karibuni. Marafiki zetu, karibuni sana. Na tumewalika ili mkae nasi jioni ya leo, mtasikiliza na mtaona kile ambacho tumeandaa tuwaeleze, au kwa masikio msikie, lakini pia kwa macho mtaona baadhi ya programs ambazo zitaenda tunategemea tuzifanye pale kwetu Magomeni. Kumbe tutumie nafasi hii kuwaomba sana wapendwa, bila shaka tutakuwa na utulivu wa kutosha katika kusikia na kuona yale ambayo tumeandaa. Siku yetu hii tutakapoimaliza, tutakapotoka, naamini lengo ambalo limetuweka hapa kwetu sisi litakuwa kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Kumbe nitumie nafasi hii tena kuwakaribisha sana. Karibuni sana na mjisikie nyumbani kwetu Magomeni hasa. Kula Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, watawa na wote. Nikuombe sasa Mhashamu uje kwa ajili ya neno lako na pia utuzindulie rasmi uchangiaji wetu jioni ya leo. Karibu Mhashamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mapadre, watawa, waamini walei na watu wote wenye mapenzi mema, kwa mara nyingine tena tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nanyi na kwa niaba yenu nianze kushukuru kwa kujaliwa fursa ya kushiriki katika tukio hili. Hili ni tukio muhimu, ni tukio zito na ni mpango wenye heshima na hadhi. Yeyote anayeshirikishwa katika yaliyo mema, yaliyo matakatifu, yaliyo halali, anapewa heshima ya pekee kabisa. Kwa hiyo nampongeza kila mmoja wenu ambaye ameonekana anafaa kushirikishwa katika mpango tuliowekewa mbele yetu. Aidha, nitangulie kuwashukuru kwa kuwa mmesikiliza ujumbe mliopewa na mhamasishaji wetu, mbeba neno la Mungu, nadhani anaitwa Kanuti eti. Basi naomba tumpongeze Kanuti, naomba tujipongeze wenyewe, na naomba tujishukuru wenyewe, kwa sababu kuna watu hawakupiga makofi. Narudia tena, naomba tujishukuru wenyewe, sio tujipongeze, tujishukuru. Maanake unajishukuru kwa kuwa umeweka nia ya kushiriki jukumu lililowekwa mbele yetu na kulifanikisha. Naomba niwakumbushe, mimi nimekuja Dar es Salaam mara ya kwanza mwaka 1974. Wakati ule Magomeni ilikuwa ni kama lango la jiji. Hapa ndio ulikuwa unaanza kusema nanusa jiji. Huko tulikotoka huko kote kulikuwa ni vijijini, lakini Magomeni pananukia nukia harufu ya jiji. Sasa hapa mlionyeshwa presentation ambayo imeonyesha sura mbalimbali za Magomeni. Iko Magomeni iliyochoka, lakini iko Magomeni inayobeba matumaini. Iko Magomeni ambayo inatuwakilisha sisi vizuri. Naomba niwaulize, hiyo Magomeni inayotuwakilisha sisi tulioko hapa ni ya nani? Hiyo Magomeni inayotubeba sisi italetwa na nani? Nilipokuwa nazungumza juu ya masuala ya kijimbo, masuala ya ujenzi wa kanisa mbadala kuu mbadala la Geza Ulole, nilikumbusha kwamba kanisa letu kuu la St. Joseph limejengwa miaka 121 iliyopita. Miaka 121. Na wakati linajengwa, Dar es Salaam ilikuwa na Wakristo 248. Kati ya hao 248, 48 ndio walikuwa Watitu wenzetu wa Afrika. Hivi hapa tuna mzungu hata mmoja nani yuko yule padri wa padri nani obispo anaitwa askofu, sio jina lake la kazi, ni jina lake la nyumbani, anaitwa Askofu Obispo. Yeye sasa yuko peke hapa, wengine wote tuko wanani? Hamsemi, semeni tu Watitu. Tuko wanani? Watitu. Sasa msiseme askofu kaja kututukana, maana na askofu wenu naye ni Mtitu, au hamuoni? Ni mnani? Na wewe unanisikiliza, wewe ni nani? Mtitu, sio tusi, sio tusi. Sasa ndugu zangu, mambo yetu hayatatekelezwa na mjomba fulani, yatatekelezwa na sisi wenyewe, au niseme kwa kipare cha kikwetu, yatatekelezwa na sisi sisi. Mmenielewa? Mambo yetu yatafanikishwa na nani? Ya sisi sisi. Kwa hiyo naomba tuwe sisi kwa sisi. Kwa kauli hiyo, ninaomba niwaalike kila mmoja wenu ajitoe, achange kwa moyo na kwa ukarimu. Lakini kabla ya kutoa, nikukumbushe, usiogope. Hakuna mtu yeyote aliyefukarika kwa kuchangia kanisa. Unaweza kufukarika kwa kupiga ufuska.
Unaweza kufukarika kwa kupiga kilaji. Kilaji ni nini jamani? Mwajua kilaji? Ukikaa vibaya kilaji kinakupeleka kubaya. Unaweza kufukarika kwa kucheza kamari. Leo wako watu wengi wacheza kamari, wabeti. Usinyoshe mkono. Nani kati yenu alishabeti? Usinyoshe mkono. Nani kati yenu alishabeti? Jiambie mwenyewe moyoni kama ulishabeti. Mimi mwenyewe hapa nishabeti. Alafu uniambie kwenye kubeti umefaulu kiasi gani? Kwa kawaida wanaoenda kubeti au kupiga kamari huishia maskini. Lakini kanisani hatubeti. Kanisani tunafanya majitoleo, tunachangia, tunalijenga na kuliimarisha kanisa letu, na sisi tunaendelea kusitawi na kuimarika. Sasa namtakia kila mmoja wenu kwa ushiriki wake azidi kusitawi na kuimarika. Na Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Mungu mwema, awajaze neema tele. Na waalika sasa tuchangie. Naomba msiniambie anza wewe. Nadhani nikitazama walioko hapa, nafikiri kuna mmoja tu anayenizidi umri. Padre Fraterni, simama. Huyo padre ananizidi umri. Yeye ana miaka 48 ya upadre. Mimi nina miaka 43 ya upadre. Sasa sisi ni vijana wazee. Vijana wazee? Wazee. Kwa hiyo naomba mturuhusu sisi wazee tatoa kauli ya mwisho. Mwaweja sana. Lazima uwe na baba yako. Mimi ni nani? Wewe ni nani?
Simba.
Haya. Simba anasema mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Sisi tunasema sisi ni Yanga. Sasa naomba nipeni kinani kibakuli hapa. Jamani, hao walio waweja mayo. Waweja kitu. Sasa yaani mimi nikimaliza kusimama hapa kabla sijapewa hii divai, naomba mnisaidie nitoe kauli. Nimewachangia masista hapa wakatoa mchango. Mie mnaniachachaje? Naomba mpokee hiki kishikio alafu nitoe kauli. Wanaume wote naomba mje.
Wanaume wote ambao kawaida, wanaume wote kawaida yao ni wana Simba. Karibuni wanaume wote ambao asili ya wanaume wote ni wana Simba.
Hela, weka hela. Ehe. Asante.
Wanaume karibuni, naomba DJ tafadhali MC.
Wananchi.
Lakini DJ tafadhali DJ. Askofu kaita wanaume wote. Wanaume wa Simba robo tatu watakuwa waji. Wewe weka wimbo fulani nyuto. Wanaume wa Simba watakuwa waji. Baba Askofu, hapa kuna tawi la Simba kabisa limekuja kuchangia. Watakuwa waji.
Sawa.
Nitawakataza wa Simba kuja.
Weka, weka.
Baba Askofu, wana Simba nitawakataza kuja baba, utanisamehe.
Wewe huwezi ukakataza mbele ya baba yako.
Sasa hapa wanaume robo tatu wana Simba baba Askofu.
Waache waweke.
Yeye DJ aweke wimbo fulani wa mzuri tu, lakini sio wa kusifia Yanga.
Mimi ni baba yao.
Hapa kwenye ile baba Askofu utanisamehe bwana, mimi hapa bwana. DJ weka wimbo fulani mzuri, hawa robo tatu Simba Sports.
Asante.
Nyama. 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 Nyama.
Sasa wale wa mnyama wanaruhusiwa kuja.
Aha.
Mnyama sasa, mnyama.
Ah, baba mjanja sana.
Weka, sasa wewe ndio ukanipigia.
Baba Askofu, Yanga ndio hawajaweka hiki cha Simba. Naomba MC tuendelee.
Kwani mmekubali kupokea mwaliko na kuja kushiriki katika hafla hii ya kuchangia ujenzi wa complex ya Uganda Martyrs. Nilikuwa nafuatilia fuatilia kwenye mtandao, nikaona mlikuwa mmefikia mahali nasema kama milioni 145. Naomba wale walio kwenye mitambo watuambie kwa ahadi tulizotoa tumefikia milioni ngapi? Na maana leo kwa zilizotolewa na kwa ahadi tumefikia milioni 185 na laki 9. Naomba kwa hilo niwashukuru kwa moyo wangu wote, na mimi nikatoa hapo kitu. Leo nilikuwa ofisini, na kabla ya kutoka ofisini Nilitoa shilingi milioni 3 kwa tukio hili. Kwa hiyo naomba hizo ziongezwe kwenye ile milioni 185 ziende milioni 188. Hizo milioni 3 zitapatikana kutoka ofisi yetu kuanzia Jumatatu. Wasilianeni na sista mhasibu, atawakabidhi hiyo milioni 3. Mtakapokuwa mnapokea hiyo milioni 3, mimi nitakuwa kwenye pipa naelekea Roma. Nitakuwa Roma kwa mwezi mmoja. Nikirudi naomba niongezee milioni 2. Na kwa namna hiyo nitakuwa nimelingana na wale ambao wametoa milioni 5 katika hafla hii. Ndugu zangu, shughuli bado ni nzito. Ninyi ni wamiliki. Naomba tuendelee kushikamana. Na niombe kuwashukuru waliotuandalia chakula hiki cha jioni, wakatushirikisha mipango na malengo yao na kutualika tuwe washiriki. Mungu aendelee kuwapa mawazo, mipango na mtazamo wa kwenda mbele kusudi parokia yetu ya Magomeni iendelee kuimarika na kusitawi. Kwenu nyote nasema tena, mwaweja gete gete.